Niwakumbushe kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wetu, kuchagua Mheshimiwa Rais, wa Bunge na madiwani. Niendelee kuhamasisha ili mshiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uchaguzi, ambapo sasa ni wakati wa kampeni, na ifikapo Oktoba 29, 2025 tujitokeze kwa wingi kuwachagua viongozi bora. Kama serikali, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kampeni zinazoendelea sasa zinafanyika kwa amani na utulivu. Pili, uchaguzi unakuwa wa amani na utulivu. Kama serikali, hatutaruhusu mtu au kikundi cha watu kitakachofanya fujo au kinachopanga kuleta fujo au kitakachodhamiria kufanya fujo au kumzuia mwananchi anayetaka kwenda kupiga kura, ambayo ni haki ya kikatiba. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yeyote atakayejikwaa kidole chake na akasema kwamba nilijikwaa siku ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, tunataka amani, tunataka utulivu, na kila mtu athamini tunu hiyo ya amani na utulivu kwa kushiriki uchaguzi bila vurugu, bila fujo. Kwa hakika niseme tumeona pia watoto wanavyosoma hadithi za Mtume Muhammad, hadithi mbalimbali ambazo ndani yake kuna maarifa mengi na maadili na mafundisho mbalimbali. Lakini tumeona pia ufundi mbalimbali ambao umesema unapatikana hapa, lugha mbalimbali. Hakika tuseme kwamba chema chajiuza ni miongoni mwa tunu ambayo ndani ya mkoa wa Kagera na ndani ya wilaya ya Biharamulo imebahatika kuwepo kwetu na lazima tuitumie. Upo msemo wa Kiswahili unasema, sikio halizidi kichwa na katu halitakaa lizidi kichwa. Kichwa ni sisi wazazi na walezi, na sikio ni watoto. Hata kama hatujabahatika kusoma, wao wamesoma. Naamini kwamba bado mchango kama mzazi, mchango kama mlezi kwa mtoto wetu ili aweze kukua kimaadili hautakoma, utaendelea kutumika na utaendelea kuthaminika. Na ndio maana ya methali hii isemayo, sikio halizidi kichwa. Lakini wakumbusheni wahitimu, wapo watu maarufu sana duniani na wamekwisha kulala, lakini wanaendelea kupata heshima kwa namna ambavyo walivyoishi, kwa namna ambavyo walivyokuwa na maadili. Taifa letu linategemea kuajiri watu wenye elimu lakini wenye maadili. Mpaka leo tunawakumbuka kina Plato, kina Aristotle kwa michango yao, lakini hata tukisoma katika maandiko yao, Plato, Aristotle na wengineo hawajawahi kuacha kumtumainia Mungu. Yapo mambo walioyafanya, lakini wakafika mahali wakasema, pamoja na kwamba haya yana mchango wa binadamu, wakasema lakini Mungu ana mchango mkubwa, kwamba Mungu ndio chanzo katika hayo yote. Hawakumsahau Mungu. Kwa heshima yetu duniani, pamoja na elimu tunayoipata, hii elimu dunia, tusiache kumtumainia Mungu, tusiache kumtegemea Mungu, tusiache kumtaja Mungu, maana yeye ndiyo chanzo cha kila kitu hapa duniani.